Sipendi kuwachosha, lakini nichukue nafasi hii kwa niaba yangu mwenyewe kuwashukuru sana kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana amefanikisha. Mpe mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kupata usharika. Jambo la pili, shukuru kwa mapokezi makubwa tuliyoyakuta asubuhi mpaka tulichanganyikiwa. Tunaamini huku kuna kigelegele cha dayosisi kimepiga bila kusimama mpaka tunaposhuka kwenye magari. Tunawashukuru sana sana, tumeona upendo wenu. Lakini pia ni mshukuru msaidizi wa askofu ambaye ameshasema mambo machache na mimi nitajazia tu. Niwashukuru wakuu wa majimbo ambao leo wapo wawili. Niwashukuru wachungaji wote wa jimbo hili, lakini pamoja na wale waliotoka maeneo mengine. Kipekee sana nikushukuru sana mchungaji Kitinusa Bahati, kwa sababu kuna Kitinusa watatu, sijui ilikuwaje Kitinusa wote wakawa jimbo moja. Mara kuna Kitinusa Bahati, kuna Kitinusa Barnaba, kuna Kitinusa Isaya. Sasa wote wako huku. Nikisema tu mchungaji Kitinusa mtajua ni yupi. Kwa hiyo lazima niseme Bahati, kwa sababu yeye ndiye alikabidhiwa kazi ya kuandaa stesheni hii. Nakumbuka nilipotamka kwamba jiandaeni, wengi waliona kama ni hadithi, lakini leo imetimia. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunapozungumza habari ya kusogeza Injili ni pamoja na kufungua sharika la mitaa. Na kwa kufunguliwa usharika huu nimeambiwa kumefunguliwa na mtaa mwingine. Tayari ndio misioni imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi yetu ni kupeleka misioni. Lakini pia niwashukuru wageni wote waliofika, viongozi wa serikali ambao tumeshirikiana nao katika ibada. Niwashukuru sana wapendwa washiriki wenzetu kutoka Katoliki, kutoka kwa Askofu Mwagala. Kwa kweli ni rafiki yangu, tulipishana miezi miwili katika kubarikiwa kuwa maaskofu. Mimi nilitangulia na yeye akafuata. Kwa hiyo kwa jinsi ya seniority yetu tukikutana, basi mimi napokea shikamoo kabla ya yeye. Lakini tukikutana sisi wenyewe tunajuana, na ninaomba mtupelekee salamu nyingi sana kwa paroko, lakini pia zifike hata kwa askofu, hata kama tunakaa wote Mafinga. Majukumu yetu ni mengi kiasi kwamba hata kukutana wakati mwingine hatukutani, lakini tunawasiliana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa umoja wenu na upendo mliouonyesha. Nimeambiwa mmeshiriki hata mkutano wa Injili wakati unafanyika maeneo haya, kama sijakosea mkuu wa jimbo. Walikuwa wanaimba pamoja. Jamani, ifahamike kazi tunayofanya ni ya Kristo. Adui yetu ni mmoja, ila mwingine anapiga kwa huku, mwingine anapiga kwa huku. Tukipiga kwa namna hiyo, shetani anachanganyikiwa, maana ndiye adui yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengine wanafikiri sisi tukiitwa Wakristo madhehebu yetu ni maadui. Sio maadui. Tunatakiwa kuwa na umoja ulio mzuri, usio wa kawaida. Sasa hivi tunakutana hata kwenye nyumba za maombi, huwa tunakuwa madhehebu yote. Tunakutana kwa Mwakasege, huwa tunakuwa madhehebu yote. Maaskofu ameandaa siku hata semina ya maaskofu peke yao, huwa tunakutana madhehebu yote. Kwa hiyo saa hizi adui yetu ni mmoja, tusianze kusemana habari ya taratibu, wengine wanapiga magoti, wengine hawapigi. Hiyo isitusumbue, wala Mungu haangalii hicho, anaangalia moyo kwamba umejiandaaje huko moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawashukuruni sana, lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu na hasa wale wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na ofisi ya katibu mkuu kwa uratibishaji wa mambo haya yote na hata kufanikisha siku ya leo iweze kufanikiwa. Mwisho, sitapenda kusema mengi sana leo kwa sababu nilishasema na nimeshasema sana kwenye mahubiri. Ninachoomba kwanza ni umoja na mshikamano. Bwana Yesu asifiwe. Umoja na mshikamano. Umoja wetu tumeshaanzishwa kuwa ni diocese. Diocese na taratibu zake, na tusibaki kwenye mazoea Kwa sababu tunapokuelekeza kwamba utaratibu ni huu, kubali kwamba huu ndio utaratibu. Kwa hiyo sasa umeona hata viapo vilivyokuwa, si ndio? Watumishi wa hapo wameapa na wameapa kutii hata mamlaka na maagizo. Sasa kuna mahali pengine tumejifunza, mtunza hazina wa usharika anasema mimi sishughuliki chochote habari ya jimbo, nashughulika na usharika wangu. Mimi sishughuliki chochote habari ya diocese. Diocese inajijua yenyewe. Huwezi kuwa diocese, huwezi kuwa mtaa, huwezi kuwa usharika, ni lazima uwe chini ya diocese fulani. Na diocese hiyo inaandikishwa kisheria kwenye serikali. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka sasa tumeshajiandikisha, tunasubiri kibali cha namba ya usajili wetu wa Dayosisi ya Mufindi. Na hapo hata yale matatizo mnayopata shida wachungaji yataisha, na hasa kwenye mambo ya ndoa. Najua mnahangaika sana namna ya kupata vyeti. Hata mkiingia kwenye mtandao, mkifika mahali lazima jaza namba ya usajili, inakosekana, kwa hiyo hamwezi kupata vyeti. Hilo tatizo litaisha hivi karibuni, kwa sababu tayari tulishafanya hatua zote, na hatua ya mwisho tuliyofikia tumelipia tayari, wametupa control number. Maana yake vibali vyote vimekubalika, vigezo vyote tumemaliza na tumelipia tayari control number. Na baada ya tulipopata control number tumelipia, tunasubiri wao watuletee certificate sasa ili tuwe na namba ya usajili. Kwa hiyo naomba wachungaji muwe watulivu, na mahali pengine wanapata shida zaidi, kwa sababu hata dayosisi zilizoanza zamani kuna watu hawajakamilisha usajili, wala hamwezi kushangaa. Kwa hiyo sisi tulioanza mwaka huu na bado tukapata mwaka huu, tunamshukuru Mungu, itakuwa ni neema sana. Hilo niliwe nimelisema. Lakini jambo lingine ambalo limeamuliwa na halmashauri kuu kama mwenyekiti wake, tumekubaliana sasa tutaunganisha nguvu kuanzia kwenye mtaa mpaka kwenye dayosisi. Na tunaposema tunaunganisha nguvu, hawa watumishi tunaowaweka huku chini walikuwa lazima muhangaike namna gani walipwe posho yao ile waliotakiwa kupata. Kwa hiyo baada ya zile semina tulizofanya, wainjilisti wanajua tulishakutana, watunza hazina wanajua, hatua zimekwenda mpaka halmashauri kuu imepitisha, na baada ya hapo tumeshakaa, bajeti imeshafanyika, na juzi tumekuwa na halmashauri kuu imepitisha bajeti hiyo. Kuanzia Januari tutakuwa na siku maalum ya kutoa sadaka maalum kwa ajili ya posho za watumishi, na hiyo sadaka maalum itakapotolewa hapa inaingizwa kwenye akaunti benki ya posho za watumishi siku hiyo hiyo, na ataanza kulipwa tangu mwinjilisti mliye naye atalipwa kwenye ngazi ya dayosisi. Kwa hiyo habari ya kusema kuna usharika mkubwa na usharika mdogo, hiyo haitakuwepo. Ndio maana nimesema hivyo. Maana yake tukiweka kiwango kwamba cha kupata mwinjilisti kwenye mtaa kitakuwa ni hiki, mkishakamilisha ile bajeti yenu katika wiki moja ikafika dayosisi, inapofika tarehe 30 haijalishi huku mmemaliza kukusanya sadaka au hamjamaliza, kwenye akaunti yake itaingia. Kwa hiyo litakuja agizo la kwamba kila mmoja awe na akaunti benki, maana hatuwezi kulipa mahali pengine popote, hatuwezi kukupa mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Na fedha nazo zitakuwa zinatembea kwenye mtandao wa benki mpaka kufika dayosisi. Sio mtu kujitwisha hapa na kuweka kwenye baskeli kama zamani kwamba tunapeleka kwa senti, zinaingia kwenye akaunti. Siku hizi mpaka vijijini kuna mawakala. Kwa hiyo ikishaingia, mtunza hazina pale ndio anaangalia ni usharika gani umeshakamilisha, na mwishoni yeye ni kuwalipa wale watumishi. Sadaka zinazofuata katika majuma mengine hizo zitakatiwa pasenti kama kawaida kwa ajili ya kazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya usharika kwenda ngazi ya jimbo kwenda ngazi ya dayosisi na mpaka KKKT. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo jema, tumeliamua kwenye vikao wenyewe. Tutafanya majaribio hiyo kwa mwaka unaofuata. Kama tukifeli, tutarudi kule kule tulikokuwa. Maana yake mnapanda ngazi alafu mnagundua mmeshindwa, mnadondoka. Sasa mimi sikubaliani tudondoke. Bwana Yesu asifiwe. Na nimepanga ratiba mwakani nitakuwa nazunguka usharika mmoja nikihamia ni siku 3 au 4, nipite na mitaa mingine yote kwa ajili ya mafundisho. Popote mtakaponilaza mimi nitalala. Utakaposema utalala hapa nitalala. Kama kuna watu wanalala mimi nitalala. Halafu tufundishane, tuelimishane. Na sitafanya kazi hiyo tu, nitafundisha pia na uchumi, kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa.
Fursa nyingi ambazo tunaweza tukazitumia, tunaweza tukafanya. Mimi nimejaribisha na nimejaribisha nikaona mafanikio. Kwa hiyo nitakapoanza kufundisha kila mtu aingie kazini. Wakati fulani tunafika mahali tunakuwa hatuna chochote kwa sababu tumeridhika na hali tuliyo nayo, tumeridhika na mazingira, hatuwezi kubuni kitu kingine chochote, tunabaki tu kufanya mazoea. Hiyo ndio imetuweka mahali hapo tunapiga makitai. Lakini ukiamua kuondoka unaondoka. Sasa mwingine anakimbia kijijini anaenda mjini, akifanikiwa hataki kurudi huku, anabaki huko huko. Rudi huku, fundisha na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefanikiwaje ili na wengine wafanye nini? Wafanikiwe. Hilo ni jambo moja ambalo ninaomba tulichukue. Lakini pia ninashukuru kwamba katika kupanuka kwa Injili sasa tumeingizwa kwenye mfumo wa KKKT. Katika mfumo huo kuna faida, pamoja na faida, lakini pia kuna kazi za kufanya. Kwa mfano, tumeingizwa kwenye mfumo unaitwa LMC. LMC maana yake ni Lutheran Mission Corporation. Tunashirikiana makanisa ya kaskazini ya Ulaya pamoja na Afrika pamoja na Amerika pamoja na KKKT ya kwetu. Katika ushirikiano huo kuna mfuko wa pamoja ambao wote tunachangia, hata sisi tunachangia na wengine wanachangia. Sasa kuna wengine wanachangia, mahitaji yao sio mengi kama ya kwetu. Kwa hiyo katika kuchangia ndio tumeshaanza kupata faida. Faida mojawapo mnaiona hiyo gari ya askofu, hatujawahi kuchangishana hapa tukanunua, si ndio? Tuliwahi kuchangishana? Kwa hiyo katika mgao wa mwaka huu wanapotaja dayosisi ngapi tutazinunulia magari na wao wachangie kidogo, dayosisi ya Mufindi tukabahatika mapema kabisa, na mwezi wa 6 tumeipata hiyo gari, na ni gari ya fedha nyingi sana, milioni 140, lakini wamenunua hao kwenye LMC. Lakini pia kuna miradi midogo midogo ambayo tunaweza tukashirikiana, na hiyo miradi lazima sisi tubuni na kuona tunaweza tukafanya hiki, halafu tukaomba, tunaomba katika hiki tunaweza kufanya. Kwa mfano kazi ya misioni, kazi ya misioni tunaweza tukashirikiana nao wakatuchangia kitu fulani. Na hapa naomba, kwa sababu na pengine tumesema, na hapa naomba nitamke kwamba hiyo nyumba mnayojenga na sisi ofisi tutatafuta shilingi 200,000 tuweze kuchangia kwenye upauaji. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutatolea taarifa kwamba hii ndio kazi ya misioni. Lakini sasa kama wakitoa wao, na mimi ninaona faida ya kueneza Injili, na mimi nina watoto watano, yaani mimi ni watoto watatu na mimi na mama tunakuwa wangapi? Watano. Basi nitaongezea tuchangiane, na mimi nichangie. Niliona watu wengi hapa wanatoa 10,000 10,000, na mimi nitatoa 10,000 10,000 pamoja na watoto wangu wote. Kwa hiyo naomba tukitoka hapa mnifuate, 50,000 nitoe, acha ile ya kitengo, 50,000 nitoe kuchangia hiyo. Lakini pamoja na hayo, yako mengi ambayo tunafikiri kwenda nayo. Tunavyo vituo vyetu. Mmeona hapa MLFTC wamekuja na mmesikia matangazo. Jamani, kile chuo tumekabidhiwa sasa ni cha Mufindi, Dayosisi ya Mufindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupeleke watoto pale ili wakasome ufundi, sio bure, utalipa ada. Lakini tunajipanga pia kutumia kile chuo kufundisha mambo ya kilimo, na hiyo tayari tumeshaanza kuzungumza na watu. Tunataka tuanzishe kilimo kinaitwa kilimo, najua Kiingereza organic farming, maana yake kilimo ambacho hakitumii madawa yanayosababisha afya zipate shida, na hiyo inaungwa mkono duniani kote, na nimeshazungumza na watu wamesema wako tayari kuja kuanzisha hilo darasa. Tutakuwa tunachukua watu kutoka kwenye sharika wachache wachache, wanakaa pale mwezi mmoja, wanarudi kwa ada kidogo, na chuo kinapata chochote. Wakati huo wanajifunza, na eneo tunalo la shamba la kujifunza, na wakishajifunza pale wanarudi kuja kufanya hicho kilimo huku shambani. Zao linalolimwa bila kutumia mbolea hizi za kawaida, bei yake ni mara tatu au zaidi ya mara tatu. Ukilima karoti ambazo wanajua umeweka mbolea ya chumvi chumvi, kilo yake utauza shilingi 1,000, lakini ukilima wakijua haina chumvi chumvi, kilo yake moja utauza 3,000, mara tatu.
Sasa hilo lazima tuongeze juhudi za kuelimisha watu, wakielewa ndipo tuweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ninaomba chuo chenu kile mkitumie pamoja na kozi hizo zote. Tunaendelea kufanya utaratibu wa kufanya ukarabati tukishirikiana na watu mbalimbali, na tunaamini tayari milango inafunguka, wako watu watakuja watatusaidia. Wako watu wengi wanatamani sana kuja Mufindi sasa baada ya kujua ni diocese. Wakija wanauliza mnafikiri tufanye nini? Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya sisi ofisi yenu, kwamba tukieleza kwamba tunaweza kufanya hiki na hiki na hiki, wanaweza kutuunga mkono, lakini pia lazima na nyinyi muwe na mkono wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliniandikia message nikiwa Ujerumani na nilicheka kweli kweli, nikasema Waafrika ndicho kitu kinachotuangusha. Tunafikiri wazungu wana hela nyingi, sisi ndio hatuna. Lakini nawaambia kiuchumi sisi tuna hela nyingi kuliko wao. Na hii nasema wazi kwa sababu nimekaa huko mwezi mzima, nimeona hata kula kwa tabu, hata kilo mimi nilipungua kilo 2. Lakini nimerudi hapa zimeongezeka, maana hapa baya sijui nini, tunalilia kila kitu. Kule kila kitu kimewekwa kwenye kakaratasi, ukionja hivi basi wanasema umekula. Mpaka unashangaa. Wana hali ngumu sana, sio utani. Sasa mtu aliponiambia omba hela huko, nikacheka, nikasema wana hali ngumu wenyewe, hata kuanza kueleza sentensi ya kwamba tunaomba unaona aibu, kwa sababu wana hali ngumu ya maisha. Mpaka hiyo ni michango imetokea ya nguvu. Nikajifunza. Tumekwenda kutembelea ile shule inayohusiana na Mufindi Girls. Tumekaa hapo wiki nzima. Tumepeleka zawadi ya vitenge, tumepeleka zawadi ya majani ya chai. Nilijibebea mimi pale Dar es Salaam korosho nyingi tu, tukapeleka kama zawadi. Wenzetu wakafunga funga kwenye tufuko tudogo tudogo, alafu wanapeleka sokoni, alafu wanauza, wakapata hiyo euro, ndio wanasema tunawasaidia kununua viti kwa ajili ya shule ya sekondari. Kumbe wameuza vile vile tulivyopeleka sisi. Sio halisi, mimi lazima niwaambie ukweli, mnanijua mimi nanyoshaga maelezo. Mpaka inafika siku ya kuondoka wanashukuru kwamba muondoke haraka, maana hawana hakika kama jioni mtakula, kama ndege ikiahirisha, bajeti imeisha. Kwa hiyo sasa kuna wakati watakuja wao kuleta injili huko. Kanisani hawako. Ibada kubwa niliyoifanya ambayo nilifanya mpaka tulifanya na ubatizo na chakula cha Bwana, yaani waliohudhuria wengi walikuwa 50. Sasa hapo naomba hela kwa nani? Kwa hiyo tujikwamue wenyewe kwa maarifa yetu, kwa fursa zetu tulizo nazo. Akitokea anayetukuta tunakimbia akaungana na sisi, tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae tumebweteka tunasema wako watu watatusaidia, wako watu watatusaidia. Tuondoke tuwe tunafanya, halafu mtu akitukuta tunafanya akakusaidia ni nafuu. Ukiwa umeanza safari unatembea, mtu atajua una safari. Lakini ukikaa unasubiri, anasema labda umekaa umestarehe, hata kama na gari atapita. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Hivi nalosema mkitaka mkamuulize Mdalaila yule pale tulikuwa naye. Taeleza na yeye mwenyewe alirudi na milioni ngapi alipoenda huko. Tena yeye aliwahi kuishi huko, wanakwenda wanamshangilia huko, wanamshangilia, anaongea na Kijerumani. Namuuliza bado kupata shida, basi hata 100. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo yote, mimi niendelee kuwashukuru. Tumepewa wajibu kwenye kazi ya usharika. Ninaomba heshimuni utaratibu, heshimuni katiba. Ninajua mna mambo mengi mnayofanya, lakini pia yale ya juu tuyaheshimu, kwa sababu ndio umoja wetu. Kwenda na wakati na kujaribu kuona ni vitu gani ambavyo tunaweza kwenda navyo. Muwe waaminifu kwa kila jambo. Tukifanya hivyo kwa uaminifu, tuna nguvu, tunaweza. Hapa si ghafla tumekusanya 700,000. Jamani, si kweli? Tumekusanya ngapi? 700,000 ghafla. Kwa hiyo ni watu ni kuamua kwamba hili tunaweza tukafanya, tutafanya. Hili hatuwezi, tujieleze kwa nini tunaweza. Halafu tunafikiri kila kitu ni fedha. Hata nguvu mkizitumia zinaweza kutusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijafika mwisho kabisa, niseme kwamba halmashauri kuu yetu iliyokaa juzi, kama alivyosema katibu mkuu, imepitisha wanafunzi watatu ambao ni wa theolojia kwamba wabarikiwe kuwa wachungaji, na mojawapo ni hao ambao mmewaona. Serena, yeye tumempata kutoka, ameshasomeshwa tayari theology kutoka Dayosisi ya Arusha, na yeye amekuwa tayari kuja kufanya kazi huku. Kwao ni kule Mbulu, Mbulu dayosisi ile haijakubali bado kubariki wanawake kuwa wachungaji. Yeye ana wito, ameshasoma tayari, ana diploma, akaomba kwetu kupitia askofu wake, askofu akamruhusu, na mimi halmashauri kuu nilipopeleka wakakubali. Ndio maana tulimweka afanye mazoezi Nyororo kabla mchungaji Mlao hajaondoka. Wamefanya mazoezi, amepitishwa, abarikiwe kuwa mchungaji. Lakini tunaye mwingine ambaye naye wametusomeshea watu wengine, wakasema tu aje afanye mazoezi kwetu Mbegera, yupo pale, yeye ni mtheolojia ambaye amesoma, lakini watu wa Iringa wakasema sisi tunao wachungaji wa kutosha, kama mna nafasi mchukueni. Tukamchukua, amefanya mazoezi hapo Ukemele, na sasa na yeye amepitishwa kubarikiwa kuwa mchungaji. Na watatu ni huyu ambaye alianza kwenye kambi la Mgololo, akakaa kama mwezi mmoja, tukaona ana elimu ya juu, tukamshawishi kasome theolojia, amekwenda kusoma Iringa, amemaliza digrii yake tayari, na sasa anafanya mazoezi Mgololo site, na yeye pia amepitishwa, anaitwa Zakayo Muhapa, amepitishwa kubarikiwa kuwa mchungaji. Na mimi ninashukuru kwa sababu hawa ndio watakuwa watu wa kwanza mimi kuwabariki kuwa wachungaji, kwa sababu sijawahi kubariki mtu. Ndio ibada yangu itakuwa ya kwanza hiyo. Sasa nikiweka mkono hivi badala ya kuweka hivi, msinicheke, maana nitakuwa ndio najifunza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna hakika Mungu atafanya. Lakini pamoja na hayo, nilipokuwa nazungumza habari ya hawa LMC wameingia sasa, sasa tunaanza kuelimisha wale ndio wanaongea, nendeni kwenye kambi hawataki, nendeni chuoni hawataki. Sasa umeingia mfumo ambaye sasa hatuwezi tena ile class program tuliokuwa tunapeleka ile haiwezekani tena. Kwa hiyo kuna mfumo ambao tunapeleka wale wenye elimu wanakwenda kusoma diploma, na hao wanasomeshwa na hiyo LMC. Tunamshukuru Mungu tumeshapeleka watano kule Kidugala, hao hamuwashangi. Watano wameshakwenda Kidugala. Ilikuwa tupeleke wanne, kwa sababu sharti lazima tuwe na wanafunzi wanne katika kila mwaka. Kwa hiyo wale tumepeleka watano kwa neema ya Mungu, kwa sababu wawili walikuwa wa kike, wakasema wakiwepo wawili wa kike watahesabiwa kama ni mmoja. Kwa hiyo wameenda watano kwa neema hiyo, na wote wanalipiwa kila kitu, wala mtaona tunasema mlete michango kwa ajili ya nauli wala ya kitu chochote, wanalipiwa na LMC. Bwana Yesu asifiwe. Watakapomaliza sisi ni kuwabariki tu kuwa wachungaji na kuwapangia vituo. Pamoja na hayo, mmoja katika walioomba alikuwa na uwezo wa kwenda kusoma digrii, huyo tumempeleka Makumira, na kwenyewe wanalipa wao wenyewe, ameshapokelewa, yuko anasoma. Kwa hiyo sasa tumepeleka watu sita, lakini kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja amebaki kwa muda mrefu, alikuwa anangoja nafasi yake aende kusoma Iringa, huyo naye amekwenda. Wengi mnamfahamu Mwinjilisti Chaula, sasa hivi yuko masomoni na atabarikiwa na yeye akishamaliza masomo yake. Kwa hiyo tunao wanafunzi 7 kwenye chuo wanaosoma kwa sasa hivi, na ambao tuna hakika sharika zinapokuja baadaye zitafunguliwa, hatutakosa wachungaji bana wako, na mwakani tena tunaweza kupeleka wengine. Kwa hiyo wewe kama unataka kusoma theolojia omba, lakini ukiomba pitia kwenye usharika wa kujadili kwanza, kwenye mtaa wa kujadili, usharika wa kujadili, jimbo wa kujadili, walete kwetu kupitia elimu ya Kikristo, tutawapeleka kusoma ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mengi nimeyasema, ninaomba kwa leo iwe inatosha. Ninaomba tu mshike vizuri hicho ambacho mmepewa na mkitunze vizuri, ili na nyinyi siku nyingine tuone mnazaa usharika, si ndio jamani? Na nyinyi mtakuwa siku moja mtazaa usharika, kwa sababu huko barabarani huko nako mpeleke injili sawa sawa. Wenzetu kule kaskazini, kila usharika hauna mtaa, yaani ni usharika umekamilika na wana kila kitu. Sisi ndio tuna mitaa mingi. Basi niwaombe Mungu apate kuwabariki. Leo Mungu imependeza tushiriki pamoja nanyi. Niwashukuru sana wale wote tulioongozana na wajumbe mbalimbali ambao Bwana ametoa kibali tukashirikiana. Tunaomba tuendelee kushirikiana. Mkazo wa mwisho, usifanye mzaha kwenye uchaguzi, kwa sababu unachagua maisha yako ya kesho.
Amen. Unachagua maisha yako ya kesho. Kuna mahali pengine wanachagua, unaona maendeleo yanakwenda. Mahali pengine wanachagua, wanakaa miaka 5 hamna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naomba mmejiandikisha, kachagueni. Wala hatusemi mkachague Wakristo au Waislamu au wanani. Mkachague mtu mwenye maadili mema, atakayetutetea, atakayetetea jamii, atakayeleta maendeleo, wala sio yule anayekaa anatafuta tu madaraka. Hilo ni muhimu sana. Na mwisho niwatakie baraka za Bwana na sherehe njema. Msihangaike kwamba kwa nini tumeshinda siku nzima. Si siku haitokei tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mtakuja kuzaliwa kuwa usharika tena? Kuna watu hapa wote watakuja kuondoka wala wajui. Watabaki wale watoto wawili walioweka vitabu wale, ndio wataanza kusimulia historia ya tukio leo. Kwa hiyo mimi sikuona sababu ya kuwakimbiza. Niliona tumalize ibada alafu tufanye mambo ya kwenu. Asanteni sana kwa michango mliotoa, na hiyo nyumba tutaendelea kushirikiana kama msaidizi alivyosema, akutane na viongozi hao. Kuna ramani kidogo inatakiwa kuiangalia, muone namna ya kuiweka vizuri, lakini tunatamani muimalize haraka ili mchungaji aweze kuingia. Iteni harambee, fuateni walioko nje, shirikishaneni, kila mtu anaweza akatoa anavyoweza na nyumba ikafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sasa na hata milele. Amen.